And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for my brother MC Kisoli. Wow. Wow. MC Kisoli. We.
When I was young, me and my mama had beef, 17 years old, kicked out on the streets. Though back at the time, I never thought I'd see her face.
Sijui mimi lyrics sijui.
Ain't a woman alive that could take my mama's place. Suspended from school, I'm scared to go home. I was a fool with the big boys breaking all the rules. Shed tears with my baby sister. Over the years, we was poorer than all the little kids. And even though we had
Hey, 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 DJ, DJ, shikilia. Yaani kama umekuja na mama yako, kama una mlezi, tuweke mkono hapa. Hapa. Twende. Twende. Mkono hapa wote jamani, sijaona bado. Ehe, DJ tupe. DJ.
though back at the time, I never thought I'd see her face. Ain't a woman alive that could take my mama's place.
Ah, asante, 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 asante.
Suspended from school.
Jamani, unajua tangia katazo limetolewa la kukohoa, mimi nimepatwa kitu tofauti kabisa. Sijui nimeathirika kisaikolojia. Mami sasa hivi akipita mdada kidogo mashallah, nashikwa tuna kwikwi. Lakini wacha nikwambie, lakini ili shambulio la aibu ni kwa wale ambao ni mashallah. Lakini wale wenzangu unaita ni slim fit, easy to carry. Wao lile ni shambulio la matumaini. Yeah, serious. Unajua akipita hapa slim fit ukakoa kwanza kana tabasamu. Kanaweza kafika nyuma kajanywa kio, kumbe na mimi nimo. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya wanawake wa sasa na wa zamani. Unajua wanawake wa zamani wanakuta anakuja anafahamu ni mjamzito baada ya miezi 6 hadi 3, yani ndio anajua kumbe mjamzito. Na utoaji wake wa taarifa ulikuwa ni tofauti. Anaagiza vitu kama vile udongo, embe mbichi. Lakini sasa hivi wanawake sasa hivi mambo ni tofauti kabisa. Yaani ile unashuka tu, unasikia baby, nisahau kuambia niko kwenye danger. Alafu wanaume nao wanajua jinsi ya kujichomoa, utasikia nasikia kiu. La kiu lazima kikupate. Alafu sasa hapo anakuacha kama wiki moja hivi. Unashangaa nimekutumia ka message. Baby, nikwambie kitu. Wanaume? Wanaume? Nadhani mna uzoefu eh? Baby, nikwambie kitu. Sasa unajiuliza vitu viwili kichwani. Ni anataka nywele za kusukia ama ni ile danger? Hapo ndio wanaume huwa wanawekaga message ameng'ata mpaka meno. Niambie. Alafu na simu anaitupa pembeni. Hapo sasa huwa message ikiingia titi titi mpaka tumbo la uzazi huwa linakata sha. Amesema nini huyu jamani? Alafu unajua bana message hiyo imetumwa kama pale kwenye nani WhatsApp. Unajua WhatsApp bana inakupa kama vile muhtasari. Haikupi habari, haikupi habari. Unajua WhatsApp inaandika tu hivi, baby, tangu siku hiyo tumeachana, si inabidi ufungue. Alafu inaandika moja alafu naka green. Sasa nifungue. Unafungua pa baby. Kwanza unaanza kujiuliza hii si sijala, sijakuona, sina furaha au sijazi. Ila wanaume hatupendi kufikiria huko. Tunafungua pa baby, tangu siku ile sijaona siku zangu. Sasa hujaona siku zako, si ukashtaki? Si umepoteza mali yako? Ladies, ladies, ladies. Alafu yani ile hujakaa vizuri, kumbe kameshaenda na photoshoot. Unatumia na kapicha, hata vipicha vyao vya Instagram vile kashika hivi kitumbo. Lakini na ukiangalia kitumbo kama vile kipo. Sasa unauliza hili tumbo jamani, wiki mbili, wiki moja tu jamani, tayari tumbo. Hili tumbo ni ujauzito ama michemsho? Maana wanawake nao mchemsho wa samaki, kongolo. Alafu sasa chini ya picha anaandika baby we are pregnant. Ladies, ladies, no, no, no.
Don't misuse the word we. Kwenye hii situation sema baby, I'm pregnant. Eh? Lakini let's be honest. Unajua luckily enough mtoto akapatikana. Hata wanawake wote humu ndani mnaweza kuwa mkaniambia. One of the places kujua mtoto ni mzuri ni clinic. Unajua kliniki mama akiwa na mtoto mzuri kanahangaika kanalia pale. Unajua hadi yule nesi mwenye roho mbaya pale sasa anajua huyu nesi ana roho mbaya. Huwa anaweza kamuomba amsaidie. Naomba nikusaidie mama, jamani katoto kako kanakusumbua aka nyamaza toto, nyamaza. Sasa uwe una mtoto wako mwenye miezi 5 tayari ana sura ya kiutu uzima. Kanasumbua. Yaani mtu akijikaza sana huwa ni kutoa kushauri, mama ungesimama ukatembea tembea za kanyamaza. Lakini wacha nikwambie, huyu mtoto akiweza kukua, kuna tofauti kubwa sana kati ya malezi ya mama wa kizungu na mama wa Kiafrika. Unajua mama wa kizungu anamfanya mtoto mpaka hata anatamani kukua haraka. Unajua mtoto mdogo, mama mtu anamfuata pale anamwambia, Kevin, you have to grow fast and become a pilot. Mtoto, wow. So I have to grow fast and become a pilot. Mimi nimechelewa kukua. Mamangu alikuwa anani discourage. Kwanza hiyo nilisikia kwa bahati mbaya tu, anaongea na marafiki zake. Anamsifia Kisoli anakuwa, eti bora akue haraka ni mtume dukani. Nikasema sikui kwenda mahali. Sikui. Lakini wacha nikwambie. Lakini hata unajua watoto wa kizungu wanawahi kutembea. Unajua sababu gani? Mama mtu anamchukua mtoto, anamweka hapa. Pap. Vitu anavyomwambia they are very promising. Anamwambia, Kevin, remember what I told you, you have to grow and become a pilot, but you have to start by walking. Katoto wow. Kanaanza da, da, da. Alafu anakuja, come son, come baby. You can achieve it, hun. Come, kana da, hata kakianguka, da, kanasimama tena, da, da, kanajitahidi. Mimi nilichelewa kukua, nilichelewa kutembea. I'm telling you. Mamangu alikuwa ananichukua, ananiweka hapa, pa, anarudi. Kwanza vitu anavyoniambia zinani discourage. Kwanza ananiita jina la babu yangu. Can you imagine? Nyamtenge la baba. Kanyaga mwanaume. Tembea baba. Shamba linakusubiri mwanaume. Tembea baba. Kanyaga. Simama baba. Kanyaga. Kaambia we. Siendi mahali. Alafu mamangu alikuwa kama vile si hata kunikomoa. Anakuja pale, yaangalie. Toto la mwaka mzima litembee, sikupi nyonyo. Anambia nini? Siendi mahali. Lakini mtoto wa Kiafrika akianza kutembea, atembea kama mtu mzima. Mimi baada ya kujua kutembea, nilikuwa natembea kama mtu mzima na dunda mwaka mmoja. Mwaka mmoja yani katoto kadogo, yani hiyo natembea mtaani. Na dunda na swag. Kwa sababu gani? Mimi mazingira niliyojifunzia kutembea. Hivyo unajua watoto wa kizungu wanajifunzia kutembea kwenye baby walker. Wenye ICT mtanisamee. Hizo tunaita ni big boys toys. Kwanza unakuta kwanza baby walker yenyewe ina tairi 4. Mtoto yuko very protective. Yuko hapa, alafu kwanza anatembea, kanagusa video tu ta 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 ta, safi. Hata kakitoka akajazoea hali, yani kako bado ta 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 ta. Mimi nimejifunzia ile baiskeli yenye mbao hapa, mbao hapa, tairi moja, tairi nyuma, ina mshikio. Hiyo haina breki. Alafu breki haina. Alafu mamangu sijui kwa makusudi. Yaani wakati mwingine anaweza kaeka hata kwenye mteremko. Unajua unajifunza kutembea au kukimbia. Alafu mbaya zaidi ilikuwa akiniwekea papu nikianza kutembea nao ta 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 nikidondoka ti. Mamangu anageuka pembeni, msimwangalie atalia. Msimwangalie atalia. Thank you.
Ah. Msimwangalie atacheka, msimwangalie atacheka.
Coming up after the break.
Umetambulisha afu babako akakwambia, "Ah? Kwa sababu umeamua kupendana bana. Mimi nitasema nini?"
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.